Ndugu zetu waandishi wa habari, tumewaiteni kwa sababu tunayo mambo mawili nyeti na muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu ambayo tungependa wananchi wa Tanzania wayafahamu kupitia nyinyi waandishi wa habari. Jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo, kama mnavyofahamu, siku ya Alhamis tarehe 14 ya mwaka huu, Waziri wa Fedha na Mipango anatarajia kusoma bajeti kuu. Sasa sisi ACT Wazalendo tumetoa msukumo mkubwa sana katika mjadala wa bajeti. Kwanza, katika mjadala wa bajeti ya wizara moja moja, kiongozi wetu wa chama alikuwa na maelekezo maalum ya kuhakikisha kwamba anatoa mchango wa chama chetu katika mjadala wa bajeti kimaandishi na kwa mdomo. Na ndiyo maana utaona licha ya kwamba yuko peke yake ndani ya bunge, lakini amejitahidi kuchangia kwa mdomo na kwa maandishi kwenye wizara nyingi sana. Kwa mfano, kwa kumbukumbu zetu, ndugu Zitto amechangia wizara ya utawala bora, viwanda, mambo ya nje, mambo ya ndani, utalii na maliasili na kilimo na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa ni mjadala wa wizara moja moja. Alhamisi itasomwa bajeti kuu. Sasa chama chetu kimejipanga kuhakikisha kwamba bajeti inayosomwa inamjali mnyonge, kwamba sisi kama kambi ya upinzani tunatoa mchango wetu mahususi kabisa kuhakikisha tunaibua mjadala mkubwa wa kitaifa ambao utaipelekea bajeti hiyo iwe yenye kuwajali wanyonge. Kwa hiyo wakati waziri wa fedha anatarajiwa kusoma bajeti Alhamisi tarehe 14, sisi ACT Wazalendo tumeandaa mjadala mkubwa wa uchambuzi wa bajeti Jumapili ambayo itakuwa tarehe 17 ya mwezi huu. Na waandishi wa habari mtakumbuka katika kumbukumbu zenu kwamba huko nyuma sisi tuliandaa mjadala wa bajeti na serikali ilituzuia. Tuliandaa kwa mtindo wa kongamano. Kwa uchambuzi wetu haukuweza kufanyika kwa sababu jeshi la polisi liliuzuia. Mwaka huu tutatumia uchambuzi huo kwa mtindo wa chai na wahariri wa vyombo vya habari. Hii inaeleweka, inaitwa Editors Breakfast. Kwa hiyo kiongozi wetu wa chama na viongozi waandamizi wa chama chetu watapata breakfast na wahariri wa vyombo vya habari, na tutaitumia hiyo kama fursa ya kufanya uchambuzi wetu kwa bajeti iliyosomwa ambayo inatarajiwa kusomwa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tulitaka Watanzania wafahamu kwamba jambo hilo lipo na linakuja, na tutahakikisha kwamba umma wa Tanzania unafuatilia tukio hili kwa kulirusha moja kwa moja kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo siku ni tarehe 17 mwezi huu, saa ni kuanzia saa 3:30 asubuhi. Eneo ni Protea Marriott Hotel, Sea View Upanga kule ambako ndiko tukio hili litafanyika. Pamoja na sisi kufanya uchambuzi wetu, lakini tutawashirikisha pia wadau mbalimbali. Tunatarajia kuvishirikisha vyama vya upinzani vya siasa. Tunatarajia pia kuyashirikisha mashirika ambayo yanafahamika hapa nchini kwamba huwa yanafuatilia bajeti na kufanya uchambuzi. Kwa kuyataja kwa machache, kwa mfano shirika la Sikika huwa linafanya uchambuzi wa bajeti lakini katika muktadha wa afya, na TGNP huwa wanafanya uchambuzi wa bajeti kwenye masuala ya jinsia. Haki Elimu huwa wanafanya uchambuzi wa bajeti katika maeneo ya elimu na kadhalika. Kwa hiyo hawa nao tutawashirikisha katika mjadala wetu wa bajeti. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza tulipenda mulifahamu, na tuna matumaini kwamba serikali kwa nia njema kabisa this time itatuacha tutumie haki yetu ya kuonyesha mapungufu na nguvu ya bajeti itayosomwa Alhamisi. Hilo lilikuwa la kwanza.
Jambo la pili, na hili tutalisema kwa ukali kidogo kwa sababu ya umuhimu wake. Tumeshuhudia serikali inaanza kutekeleza kanuni za maudhui ya mitandao ya kijamii. Na sisi tulisema wakati wa mjadala wa sheria ya huduma za vyombo vya habari, kiongozi wetu wa chama alisema kwamba nia ya serikali ni kuviziba mdomo vyombo vya habari, vyombo vya habari traditional na vyombo vya habari kwa maana ya mitandao ya kijamii. Na kama mnakumbuka, kulikuwa na mjadala mkubwa sana ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa kupitisha sheria ya huduma za habari, serikali ikijitetea kwamba haina nia ya kuvidhibiti vyombo vya habari isipokuwa ni vyombo traditional, yani vyombo vya jadi, televisheni, magazeti na redio, au platforms zinazomilikiwa na vyombo hivi katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa tunaona kwamba kanuni za maudhui ya mitandao ya kijamii zinatumika kufanya kile ambacho sisi tulikifanyia tahadhari mwaka 2016. Kwa hiyo wakati ule tulitahadharisha kwamba hiki ndio ambacho serikali inalenga, na Rais Magufuli katika maeneo mbalimbali ameonesha kukerwa kwake na mwenendo wa mitandao ya kijamii kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe alisema kwamba anatamani malaika angeshuka ili avizime vyombo vya habari vinavyotangaza kwa mtindo wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kile tulichokisema sasa kimetokea. Sasa mara nyingi tumekuwa tukitoa rai kwa serikali. Serikali iangalie uhuru wa vyombo vya habari, serikali iwape Watanzania nafasi ya kusema, lakini inaonekana kwamba rai hii ni kama tunaipeleka kwa sikio lililokufa. Tunaipeleka kwa watu ambao hawana nia ya dhati ya kutoa huo uhuru wenyewe. Sasa tunatoa rai gani au tuna kauli gani? Kauli yetu ni kwamba serikali ya awamu ya tano tusitarajie abadan asilan kwamba itakoma kukandamiza haki za binadamu. Inaonekana waziwazi kwamba serikali taratibu taratibu, systematically inaua haki moja mpaka haki nyingine. Kwa hiyo katika kitu tunachopoteza muda ni kwamba kudhani tukitoa rai kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli basi ati watatusikiliza. Wamethibitisha kwamba hawatusikilizi na haki nyingi zimeshakombwa na maji, na tunakokwenda hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tunatoa rai sasa kwa umma kwamba serikali ya awamu ya tano inalenga kuzika kabisa haki za binadamu, na kila mtu hapa Tanzania atafikiwa. Kama haujafikiwa sasa, ni suala la muda tu. Unaweza kudhani kwamba zamu yako haitofika. Katika zama tunazoishi, hatukudhani kwamba siku moja vyombo vya habari ambavyo vinatangaza kwenye mitandao ya kijamii, wako watu wanajishughulisha kuelimisha watu kuhusu mapishi, wako watu wanahamasisha usomaji wa vitabu, wako watu wanahamasisha mambo ya burudani, wako watu wanafanya simulizi za kifasihi mitandaoni. Hatukudhani kwamba siku moja na mitandao ya kijamii itafikiwa, kwamba nayo itaanza kuwa regulated. Na usizani regulation zile zipo kwa nia njema. Ndio maana hata ukitazama kiwango cha fedha kilichowekwa, ukitazama adhabu zilizowekwa, zote hazionyeshi nia njema. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa Watanzania, hakuna hata mmoja ambaye yuko salama. Kila mtu miongoni mwetu atafikiwa zamu kwa zamu, kila mmoja kwa wakati wake atafikiwa. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa makundi mbalimbali, maraisi wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu na wastaafu wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu waliostaafu kwa heshima, Kama hawajafikiwa sasa, amini amini nawaambia, marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu waliostaafu kwa heshima, ipo siku, kamateni maneno yangu, kuna mtu au wote watafikiwa. Wanaona mioyoni mwao kwa nia njema kabisa, wanaona kwamba mambo yanakwenda hovyo, nchi inaongozwa ovyo, uchumi unaendeshwa hovyo. Wanaona kama wana hofu ya Mungu, wanaona watafikiwa siku moja. Kwa hiyo rai yetu wa act kabla wakati huo haujafika. Kwa wafanyakazi, tumekuwa tukisema mara kwa mara, wafanyakazi ajira hakuna, maslahi hakuna, zilizotawala ni propaganda. Wengi wamefikiwa. Mazingira ya kujiajiri, kufanya biashara ni magumu sana, na waliokuwa wamepata ajira matumaini hakuna. Vijana waliohitimu vyuo vikuu matumaini hakuna. Huu sasa ni mwaka wa tatu tunaingia. Kama haujafikiwa hutafikiwa tu. Kwa hiyo ni muhimu sasa tu act. Vijana wa vyuo vikuu wengi wanafahamu, tulizoea, licha ya kwamba serikali sio mwajiri mkuu, lakini serikali ilikuwa na mchango mahususi katika ajira. Saizi miaka sasa tunakwenda mwaka wa tatu, hakuna ajira zinazotangazwa za kueleweka, propaganda tu. Leo wakiokota ajira 500 hapa ndio inakuwa sherehe nchi nzima kwamba serikali sasa inaajiri. Ukweli ni kwamba serikali haina utaratibu wa kueleweka wa kuajiri. Kwa hiyo kwa vijana wa Tanzania, wale vijana ambao hawana mikopo ya kueleweka vyuo vikuu, kama hujafikiwa sasa utafikiwa. Tunasikia mara serikali imefuta diploma, siku moja mtakuja kulala na kuamka na kukuta serikali inahudumia vijana wa vyuo vikuu 10,000, 5,000. Tusubiri tu. Kama hujafikiwa sasa, ipo siku utafikiwa. Kwa viongozi wa dini, serikali imeshabisha hodi kwa viongozi wa dini. Walijaribu kwanza kupima kina cha maji, wakagundua kwamba kina ni kirefu. Saizi wanayumba yumba tu. Anachokisema makamu wa rais, anachokisema waziri wa mambo ya ndani, anachokisema msemaji wa Chama cha Mapinduzi, utafikiri hii sio serikali moja. Ni kwamba hata kama sio sasa, viongozi wa dini ndio wanaofuata sasa. Utafikiwa. Kama sasa unachekelea mambo yanavyokwenda, ipo siku zamu yako inakuja, utafikiwa tu. Kwa wana CCM, tunakaa tunazungumza na wana CCM. Sisi wanasiasa tuna interaction pia. Unawasikiliza wana CCM. Wako wachache wana nia ya dhati kabisa, wana CCM wanalalamika pembeni kwenye korido. Hawaridhiki na mwenendo wa mambo nchi inavyoendeshwa, hawaridhiki chama chao kinavyoendeshwa, vikao muhimu hakuna, maamuzi yanafanywa nje ya vikao, wanakaa kimya. Wanao wajibu, mtafikiwa nanyi. Kwa mawaziri inafahamika, yani ni jambo ambalo mtu anaweza kusema kwa kujiamini kwamba wizara zimekufa. Hakuna wizara nchi hii. Yale majukumu ambayo tulizoea kwamba ni ministerial, kupanga mambo, kutekeleza miradi, kutekeleza bajeti katika wizara, kufanya maamuzi, saizi yanafanywa kwa sehemu kubwa na mtu mmoja. Ni jambo ambalo bila hofu, yani mtu unaweza ukasema. Kwa wizara zimekufa, mawaziri wanalalamika kwenye korido kwamba maamuzi yao kwa sehemu kubwa hayafanyi. Uwaziri sasa hauna raha Tanzania, au zindui mradi au pangi ukaamua. Kwa hiyo mwache kunungunika kwenye korido, tusimame imara pamoja. Wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafahamu kwamba Bunge la Jamhuri sasa ni kibogoyo. Tulionya zamani, sasa hizi spika anajitahidi tidbits hapa na pale kuonya, kuiongoza serikali, lakini sio kwa sehemu kubwa. Bado bunge halina nguvu yake. Kwa hiyo wabunge mnayo dhamana, kulalamika kwenye korido hakusaidii kitu. Wanafahamu uchumi unaendeshwa vibaya, wanafahamu nchi yetu itakuja kuporomoka, hawachukui hatua. Na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapa madaraka makubwa sana ya kuchukua hatua bila kujali maslahi ya vyama. Waache kulalamika kwenye korido, wachukue hatua, watafikiwa na wao mmoja mmoja au kwa ujumla wao. Kwa hiyo na wananchi kwa ujumla, na nyinyi wanahabari, hatuna haja ya kusema. Pengine wengine mtaogopa kurusha haya, tunafahamu mmeshashughulikiwa, Mnaweza msirushe kwenye blogs zenu. Tunafahamu kwamba wengine wanatuambia haya mambo mazito mazito wewe unayasema, sisi hatuwezi kurusha. Tuko live kwenye simu na tunafahamu kwamba Watanzania wanatusikia. Nyinyi mtaendelea na utaratibu wenu waandishi, lakini kila Mtanzania ndani ya nchi hii, maana tunanungunika, tumekuwa nchi ya kunungunika chini chini, watu wanaogopa. Sasa kwa umoja wetu tuamke, kama wanaofanya viongozi wa dini wachache wanasimama, na tunaamini Waislamu nao wataanza kusimama kwa nguvu kuionya serikali. Tuamke kwa pamoja, serikali itawajibika, kwa sababu mkiamka na serikali isipoamka inadondoka. Ndio kanuni ya siasa. Umma ukiamka kwa pamoja, sio unamsubiri fulani amke. Mkiamka kwa pamoja, serikali nayo inaamka. Isipoamka inadondoka. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu kwa umma wa Tanzania. Asanteni sana.